Asante Baba Muumba mbingu na nchi kwa kunisimamisha tena siku ya leo na kuita mfalme na kuita Baba wa milele. Njoo Jehova, nitumie. Heshima na utukufu ni wako. Nasoma kitabu cha Zakaria, Zakaria 14 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3, lakini nitasoma mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, hapo ndipo atakapotokea Bwana, naye atapigana na mataifa ya hayo kama vile alivyopigana zamani siku ya vita. Neno la Mungu linasema hapo ndipo atakapotokea Bwana, atakapopigana mataifa hayo kama zamani alivyopigana nyakati za vita. Mungu alishawahi kupigana nyakati na nyakati, nyakati za vita. Nakwambia habari za vita, nakwambia habari za Samsoni. Samsoni wakati akiwa na taa ya punda hii, akayapiga majeshi, watu wakimshangaa Samsoni akipiga majeshi kwa kutumia taa ya punda. Samsoni hakupigana yeye kama yeye. Yupo Mungu wa vita anayezipiga vita. Samsoni alikuwa anamuita, akishuka anaua mamia ya majeshi. Akimuita Mungu wa vita anamlalua mwana simba. Leo nimekuletea habari za kumjua huyu Mungu wa vita. Ni Mungu aina gani anayeyapiga majeshi kama leo nyakati za vita. Huyu Mungu ni Mungu wa kuogofeka na ni Mungu wa kutisha. Mwanadamu nyakati zote watakiwa ushuke mbele za Mungu ukamjue Mungu ni nani. Mataifa yatakiwa mshuke mbele za Mungu mkamjue Mungu ni nani. Samsoni alikuwa ni mtu wa kawaida tu, na wala alikuwa sio wa kutisha, na wala alikuwa havai nguo za kitani, lakini akisimama akipiga majeshi kwa kutumia taya hii ya punda, akiangamiza. Wakati huu na majira haya nimekuletea habari kama Mungu alivyonena nami Naja kunena nawe kama Mungu alivyonena na Musa, na Musa naye akaja akanena nawe. Sikia sauti ya Mungu, sikia neno la Mungu, mtii Mungu, mfate Mungu. Siku ya leo ndiko Mungu anakuja kutawala, anakuja kusimama. Mwanadamu, inuka hapo ulipo, anguka mbele zake Mungu. Ni neema hii kuijua hii habari mbele zake wakati kama huu. Haleluya.